TV. Tunazungumza na mkuu wa wilaya ya Temeke hii leo mara tu baada ya kukabidhisha ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe kwa Nixon Simon John maarufu kama Nikki wa Pili. Sasa hivi tunazungumza naye, lakini ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Habari?
Salama.
Hongera kwa utumishi mzuri Kisarawe, wengi wanakukumbuka. Katika yote ambayo umeyafanya, kwanza kipi ambacho unaona wewe hiki ni kikubwa, ni alama kubwa umeacha kwa wana Kisarawe?
Nadhani ya kwanza kuweza kujenga shule ya kwanza ya watoto wa kike ya bweni, kwa sababu watoto wa kike wengi walikuwa hawana sehemu ya kuotea ndoto zao, na hii itakuwa ni pia A level ya kwanza ya bweni katika historia ya wilaya ya Kisarawe. Na mwaka huu nadhani wameshapokea wanafunzi 70 wa michepuko ya PCB na CBG ambao wataanza kusoma pale. Lakini pia mwaka huu tumepokea watoto 80 kwa ajili ya kidato cha kwanza. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kitu kizuri kwa sababu kinaonyesha jinsi gani kwamba watoto wa kike sasa Kisarawe watakuwa na sehemu ya kuotea ndoto zao na kuzifanyia kazi ndoto zao na kuziona kwa uhalisia wake. Kwa sababu huku nyuma shule ya A level ilikuwa ni Minaki Sekondari. Ilikuwa ni baadaye ikaja Minaki Sekondari ambayo iko tangia mwaka 1925. Lakini imekuja pia mwaka 2017 Maneromango ambayo ni co-ed. 2018 ikaja Kimani, lakini still ilikuwa ni kwa ajili ya watoto wa kiume. Kwa hiyo hii imeenda kutengeneza historia, na ukiangalia huko nyuma takwimu 2014 mpaka 2017 watoto wa kike waliomaliza kidato cha 4 walikuwa 4880, lakini walioenda mpaka form 6 walikuwa 66 tu. Na huwezi kuwalaumu kwa sababu hata high school zilikuwepo hazipo. Kwa hivyo nadhani hichi inaenda kuwasaidia watoto wa kike kuota ndoto kubwa kubwa ya kusoma mpaka kisomo cha mwisho. Lakini la pili, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakidhani kinawezekana Kisarawe, ilikuwa ni masuala ya utalii. Utalii kwenye vivutio vyetu, hususan kivutio cha Pugu Kazimzumbwi. Nilisema nadhani kwenye Instagram yangu huko nyuma kwamba 2016, 2016, 2017 takwimu kwa mwaka mzima waliotembelea ule msitu walikuwa ni 250 tu. Lakini katika kipindi cha mwaka wa fedha 2020 2021 mpaka mwezi wa 4 walikuwa wametembelea watu zaidi ya 4000. Kwa hivyo na hiyo 4000 mimi bado naiona ni ndogo. Bado tunaweza tukaboresha miundombinu pale na wakafanya vitu vikubwa zaidi. Lakini la tatu ni suala la kilimo. Kisarawe iko karibu sana na Dar es Salaam. Dar es Salaam wanatoa mazao yao nje, nyanya, vitunguu, sijui mchele, nje mbali sana. Lakini hapa mazao yote yanastawi, na hivi karibuni tulionyesha mpaka alizeti ambao ni zao la kibiashara linastawi Kisarawe. Kwa hiyo hilo mimi ni sehemu ambayo niliona tumeweza kuhamasisha wananchi, na wananchi, kuna wananchi kwa mfano wa Kihare, Marui, Ngwata walikuwa wanaenda kusaidiwa na benki kwa ajili ya kupewa pembejeo na vifaa mbalimbali vya kuwasaidia kufanya kilimo chenye tija. Lakini mwisho kuendelea kuwezesha vikundi mbalimbali kiuchumi. Tumewezesha sana kina mama, vikundi vya wajasiriamali, vijana. Vijana sasa hivi huwezi kuona sana hapa mtaani, wako msituni. Tumewaondoa mtaani, tumewapeleka msituni, wanafanya shughuli za kiutalii. Kwa hiyo mimi najivunia kwamba kuwa sehemu kwa kushirikiana lakini na viongozi wenzangu kuchochea maendeleo. Kwa hiyo Kisarawe sasa hivi iko sehemu nzuri. Nina imani sana Nikki kwa weledi wake, elimu yake, uzoefu wake na jinsi ambavyo amekuwa ni mtu wa kujishusha siku zote na kukana makundi mbalimbali, nina imani ataivusha Kisarawe kwenda sehemu ya juu zaidi kuliko hapa ilipokuwa hivi sasa.
JOKATE, unaenda Temeke kule elimu sio shida sana, shule zipo, lakini pia masuala ya utalii na hivyo. Kipi kitakuwa kipaumbele chako ili spidi ambayo imeonekana Kisarawe ionekane pia Temeke?
Sasa hayo mkaniulize Temeke. Sasa hivi tuko Kisarawe. Hayo ya Temeke tukutane Temeke. Na leo hii nadhani mchana nitaenda kukagua pale mradi wa barabara, mabasi ya mwendo kasi. Kwa sababu pale nimegundua kuna foleni kali sana. Kwa hiyo tunataka kwenda pale kujua maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mwezi wa 5 yamefikia wapi katika utekelezaji wake. Kwa sababu ni mradi ambao nimeambiwa bado unasuasua na unasababisha foleni kubwa na wananchi wanapata hadha ya usafiri. Kwa hiyo ya Temeke tukutane Temeke ndugu zangu, tuyazungumze na tuyajadili na tuyachakate Temeke.
JOKATE, kuna lawama nyingi kwa vijana kwamba vijana wakilaumiwa wengine wanateleza, wanaonekana kama hawafanyi vile ambavyo wanaowapa nafasi wanawaona. Unafikiri ni wapi vijana wengine wanakwama kwenye utekelezaji wao?
Hapana, kwenye raha ya kuwa kijana ni ukose kose kidogo. Yani ili ujifunze.
Okay.
Umeelewa? Ni sehemu ya kujifunza. Kikubwa kwetu sisi vijana tuwe na ustaarabu na utaratibu wa kusikiliza, kukubali kujifunza na kujifunza ukijikwaa. Wanasema kujikwaa sio kuanguka.
Kwangu.
Ukijikwaa ukubali kwamba kuna sehemu sikufanya vizuri, basi unajirekebisha alafu unasonga mbele.
Lakini vijana kwa kweli, kwa sababu tunapitia mapito mengi, ni sehemu tu ya kujifunza zaidi, na sisi tunashukuru kwamba viongozi wetu kwa kweli wanatulea vizuri. Na mimi sio kwamba siku zote nimepatia, kuna mambo mengine ya ujana pengine yalikuwa yanaonekana, lakini waliangalia kile ambacho ni potential zaidi kwenye moyo wangu, ni kwenye kariba yangu ya uongozi ambacho naweza kukisaidia nchi yangu. Na tunaendelea kulelewa, tunaendelea kuongozwa. Kikubwa kama vijana, tukubali kujinyenyekeza, tukubali kujifunza, tukubali kupokea maelekezo, tukubali kupokea maoni, tukubali kujirekebisha ili tuendelee kuwa bora zaidi. Ujana ni sehemu ya kujifunza, ya kuwa bora zaidi tukielekea uzee.
Asante.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.